Lazima maslahi yawe mazuri vile vile. Ijapokuwa pengine kafanya makosa katika mkataba wake alivyofunga mkataba, kwa sababu alikuwa bado mdogo, maskini ya Mungu. Safari ya Tunisia alisema Nabi hawamtaki yule, lakini kenda kule mperform mzuri na wameshinda, sasa hivi wanamng'ang'ania tena vile vile. Sasa nafikiri na uhakika viongozi tu wawe watulivu, lakini wapenzi ni watu vigeugeu. Na uhakika akirudi akaperform vizuri watamshangilia vile vile kama mwanzo. Akacheza performance nzuri, ni ile ile performance yake, na bahati nzuri akaonyesha dhahiri kabisa kama ana uwezo zaidi na zaidi, na akafunga goli. Katika goli la pili kafunga yeye goli zuri tu kama magoli yake ambayo anafunga nje ya 18 kama kawaida yake.
Tangu jana kwenye mitandao ya kijamii kuna video ambazo zilikuwa zinasambazwa zikimwonyesha Feisal anacheza na timu yake ya zamani ya JKU pale kwenye viwanja vya Mau. AyoTV pamoja na millardayo.com, ripoti za sports kutokea Zanzibar, tumeona isiwe kesi. Kwa nini watu wengi wanajiuliza kuhusiana na Feisal kucheza pale na uwepo wa Feisal hapa Zanzibar? AyoTV imeamua kumtafuta kocha wa JKU ambaye anaitwa Sheha, na hapa ana maelezo kamili kuhusiana na video za jana ambazo zilikuwa zinasambaa zikionyesha Feisal akiwa anachezea kikosi cha JKU. Na sasa hivi issue sio kwenda Azam tu, lakini sasa hivi issue ni kwamba je, atarudi tena Yanga ama nini kitatokea? Na wakati huku bado wananchi wakiwa na imani ya kwamba Feisal ni mchezaji wao, na huku Azam wakiwa wanaendelea kuitaka saini ya Feisal ambaye kwa sasa yuko visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA na mwenzangu ni Abdalla Cops.
Kwanza wajue nani Feisal kaanzia JKU, na bahati nzuri akaenda Dar es Salaam, akija mapumziko yake ya Zanzibar lazima aje JKU na tunafanya naye mazoezi. Sasa si jambo la ajabu ile kwa jana ilikuwa ni sehemu moja ya mazoezi, kwa sababu tumesema mechi asubuhi. Mechi yenyewe ni mazoezi, maana yake ni asubuhi. Sasa tuna mazoezi naye kila siku anakuja katika mazoezi mpaka leo yupo hapa. Sasa jana katika mechi akatuomba kama yeye mwenyewe. Kaomba yeye mwenyewe, kaleta ombi lake kama mwalimu, kaona nimpe nafasi ile kwa sababu ni mchezaji, katokea hapa JKU, sio katokea timu nyingine yote, katokea JKU. Naona si jambo la ajabu sana, kwa sababu ni sehemu ya mazoezi na tukampa nafasi akacheza, akaonyesha uwezo wake. Bado ana uwezo mzuri tujapokuwa kipindi kirefu hajacheza katika timu yake, bado yuko vizuri. Maana yake tuliona tusimbomoe na sasa vile, maana ingewezekana tungemkatalia, nafikiri stress za kule na sisi tukamuongezea hapa, nafikiri tungembomoa. Na bado kijana ambaye anataka maendeleo ya mpira, ndio maana tukampa nafasi ile akacheza katika mechi ya jana. Sasa nafikiri watu wasione ajabu kitu kama hicho, kwa sababu Feisal kaanzia JKU na uzuri wenyewe akija hapa mpaka bosi anakutana naye, unaona hiyo. Sasa hii si jambo la ajabu kubwa zaidi, nimefikiri watu wawe fair tu waona hili swala. Kaja JKU kama kaja kwenye timu yake, pengine kuna mambo anataka kuwasaidia, na sisi tukamwona tumuingize katika mechi ili aweze kujiburudisha naye kama enjoy katika game.
Performance yake ilikuwa ni ya namna gani? Wewe kama mwalimu umemuona, ni ile performance ambayo ulikuwa unaiona, ile ambayo anacheza kama Yanga, au ilikuwa ni performance ya aina gani ambayo jana uliiona kwa Feisal?
Kitu ambacho nampendea Fei, inaonyesha akija hapa anajua wajibu wake, kwa sababu anakuja mazoezi asubuhi hapa, akitoka hapa pengine saa 4 kenda beach, kenda kila sehemu. Kwa kweli jana kacheza performance nzuri, ni ile ile performance yake, na bahati nzuri akaonyesha dhahiri kabisa kama ana uwezo zaidi na zaidi, na akafunga goli. Katika goli la pili kafunga yeye goli zuri tu kama magoli yake ambayo anafunga nje ya 18 kama kawaida yake. Sasa performance yake kwa kweli ni nzuri.
Mashuti ya mbali.
Mashuti ya mbali kama kawaida yake, ni magoli ya Fei, maana lazima tuyaite. Nje ya 18 anafunga. Na jana vile vile mistake wamefanya midfield wa Mlandege wale, ka drive kapiga shuti kafunga goli.
Mlandege ndio.
Naona mpaka sasa performance nzuri. Mpaka hapa katika mazoezi akicheza yuko performance nzuri tu, kwa sababu vijana wanajua wanamkamia, lakini bado anaonyesha uwezo, yeye yuko juu zaidi ya wenzake bana.
Vijana wanataka nini wao? Wanataka kama kubato naye mazoezi na wao jioni labda kama wao.
Kwa sababu kuna watu wanamuiga yeye. Kuna watu modo wao wanasema Fei, sasa lazima apate vitu kwa Fei. Sasa yeye katoa darasa kwa JKU, kwa sababu kuna vijana pale ambao hawajamuona yule Fei. Nafikiri kumuona katika ile mechi ambayo tumecheza kirafiki ile, nafikiri wamepata vitu na sisi tutapata kupata vitu ambavyo vijana wetu wanaweza kuiga jinsi anavyocheza, kwa sababu yuko simple kwa nani Fei. Anacheza simple kabisa, ambayo kelele kila siku tunapigia wachezaji wetu wawe simple. Wana support kila sehemu, wana enjoy na game, japokuwa mechi inakuwa vita, lakini ana enjoy na game. Ndio performance ya Fei ilipo, iko vizuri performance yake mpaka sasa hivi.
Yeah. Wewe kama mwalimu sasa, unamjua Feisal zamani sana. Umepata kukaa naye na kumuona ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye labda ana stress au yuko vipi? Yani maana ni mtu wa namna gani?
Kwa jinsi tunavyozungumza naye hapa, japokuwa yuko katika matatizo Lakini bado yuko happy kabisa. Unaona hiyo. Anasubiri nini Mungu atamwandikia alivyo. Lakini kubwa zaidi nafikiri yeye ni mizozo na Yanga ni maslahi tu, hakuna swala jingine, kwa sababu mpira una wakati wake. Mpaka sisi tumecheza mpira, unaona hiyo. Lakini sawa wale pale wakati ambapo wewe una perform vizuri, lazima maslahi yawe mazuri vile vile. Ijapokuwa pengine kafanya makosa katika mkataba wake alivyofunga mkataba, kwa sababu alikuwa bado mdogo, maskini ya Mungu, ndio namuonea huruma hivyo. Kwa sababu mkataba miaka 4 ni mwingi sana. Ndio maana wachezaji wote ambao wako vizuri hawakubali miaka kama hiyo. Au lazima apate dau kubwa sana. Sasa kubwa zaidi nafikiri yuko vizuri, hana matatizo yote, lakini yeye kubwa zaidi nafikiri mizozo na Yanga ni maslahi tu, hakuna swala jingine, kwa sababu yeye anatizama jinsi ya wenzio wanavyolipwa na anavyolipwa. Ijapokuwa pengine yeye mwenyewe ndo aloteleza katika mkataba, lakini anatizama hivyo kama viongozi wakiutaka wakiujua ule umuhimu wa Fei. Sasa mimi nafikiri lazima wangekaa naye pembeni, wakazungumza naye, wakamuongezea fedha ili akaendelea, kwa sababu bado ana hamu kucheza na Yanga ukweli. Lakini maslahi ndio kitu ambacho anakigombania yeye.
Okay, mwalimu, unadhani sasa Faisal akirudi kwenye kikosi cha Yanga atakuwa na performance ile? Ukiangalia sasa hivi mashabiki wamekuwa wanamwattack sana kwamba hatumtaki Faisal na nini, kwa sababu ya mechi ya juzi labda kutoonekana pengo lake, naweza kusema kuna watu ambao walikuwa wanasema hivyo. Unazungumziaje
Mimi nafikiri katika timu kwa mechi moja huwezi kuweka kipimo. Sawa sawa na sisi walimu unavyomtafuta mchezaji. Huwezi kumchagua mchezaji kwa mechi moja. Sasa wao wamecheza mechi moja, lakini vuta hizi mechi ambazo kaziamua Fei, mechi ngapi zipo? Wamecheza na Azam, wamefunga goli mbili, kaingia karudisha goli. Juzi mechi kama mbili tatu nafikiri kacheza zote zile ziko. Sasa wapenzi watu vigeugeu. Nafikiri hao hao wapenzi wa Yanga hapa walipofungwa hapa, walipopoteza mechi hapo safari ya Tunisia, walisema Nabi hawamtaki yule. Lakini kenda kule mperform vizuri na wameshinda, sasa hivi wanamng'ang'ania tena vile vile. Sasa na Fei na uhakika viongozi tu wawe watulivu, lakini wapenzi ni watu vigeugeu. Na uhakika akirudi akaperform vizuri watamshangilia vile vile kama mwanzo.
kwa haya yanayoendelea? Tutarajie labda Faisal pengine anaweza akaamua arudi JKU mazima kuachana na Yanga pamoja na Azam.
Kurudi JKU sio rahisi kwa performance yake alikuwa nayo sasa hivi, sio rahisi. Itakuwa anaanza zero, sio rahisi. Kwa performance ya Fei sasa hivi nafikiri acheze nje ya Tanzania. Mbali ya Yanga acheze nje ya Tanzania, ndio uwezo wa Fei ulivyo sasa hivi. Sio tena kurudi nyumbani tena, itakuwa kama anarudi zero kabisa huko.
Mwalimu, tunamalizia malizia ili tukuache ukaendelee na kuwapika vijana. Labda ungepata nafasi labda, au kama umepata nafasi, nini ungemshauri Faisal?
Kwanza kama anavyozungumza mwenyewe hapa, anajiweka vizuri kimazoezi muda wote popote ambapo atakwenda, ili aweze kuperform vizuri. Hawezi kukaa chini kwa sababu mchezaji mpira hawezi kutulia tu, hata kama huko katika mechi, lakini wewe lazima ujiweke vizuri, ujipange vizuri kimazoezi, utengeneze mwili wako vizuri. Sasa kubwa zaidi mimi ninachomuomba aendelee kufanya mazoezi ya uhakika yeye mwenyewe ili ajiweke vizuri, kwa sababu saa yote inawezekana pengine akaenda huko ambapo alikuwa anataka kwenda au akarudi pale pale Yanga, ili akirudi pale awe na performance ile ile ili kuwaridhisha wapenzi wake na viongozi wake vile vile.
Okay, cha mwisho kabisa kabisa. Mwalimu, zile video za jana, kuna watu walikuwa wanasema pengine kama wangeiona timu yake ya Yanga au viongozi wa Yanga wangejisikia vibaya na kwamba Fei pengine labda alifanya maamuzi ambayo sio mazuri, labda akipata injury au labda kwa vile bado ni mchezaji wa Yanga lakini ameonekana kushiriki jana. Situation kama hii unaizungumzaje kama mwalimu? Ni ya kawaida au unahisi kama wewe mwalimu kuna makosa ambayo yamefanyika ambayo ilibidi afanye, maana yake pengine anazidi kujiongezea msala wake kuwa mzito?
Mimi nafikiri kama watakaoelewa tu viongozi wa Yanga watajua kachezea timu gani. Kama kachezea Mlandege, kachezea KM, kachezea Mafunzo, KVZ, hapo wangejaji mambo mengine, lakini karudi nyumbani. Unaona hiyo? Na mpaka sasa hivi nafikiri Yanga na JKU wako kitu kimoja. Wako fair kabisa. Nafikiri sifikiri kama watachukua hatua kama hiyo hapo, au watafikiria kama hao wapenzi ambao wanaichukulia kubwa sana, kwa sababu wanajua timu gani ambayo walifanya nayo mazoezi, na hata hao viongozi au hata makocha kama wakisikia watafurahi kama mtu akawa yuko nje ya Yanga pale wakati mchezaji wao ako anafanya mazoezi. Unaona watafurahia. Kama angekuwa kalala, unaona hapo nafikiri wangesikitika, lakini kafanya mazoezi katika timu ya JKU ambao katokea pale pale na bado wako fair kabisa JKU na Yanga mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Tunao kuna kipindi wametualika hapa tukacheza Dar es Salaam. Nafikiri wako fair tu, hawana matatizo yote nafikiri viongozi.
Mwalimu, tutarajie kina Faisal wengine au wachezaji wakubwa zaidi kwenye wachezaji wako wa JKU?
Tunao vijana kwa sababu napongeza sana viongozi wa JKU chini ya TD Mwalimu Atai, anatengeneza vijana wengi tu kule kama academy, ambao vijana wawili sasa hivi wako nje ya Tanzania. Mmoja nafikiri kesho kwa Januari anasajiliwa timu moja, amesahau nchi gani ile. Na juzi tumemtoa Mukri center back wetu kenda majaribio, mpaka sasa hivi kwa picha nzuri tu. Sasa nafikiri watatoka wengine zaidi hawa, mbali ya kucheza JKU watatoka nje ya Tanzania. Vijana ambao tunao katika academy wako vizuri sana, wako ambao wana style kama ya Fei nafikiri.
Okay.
Nafikiri tutegemee hivyo, wanaweza kutoka wengine katika.
Nashukuru sana mwalimu.
Haya, asante sana.
Asante sana.